Tuanze na kuangazia taarifa yake Rais William Ruto ambapo hayumo humu nchini. Lakini Rais William Ruto ametoa wito wa kuimarishwa kwa ushirikiano kati ya Saudi Arabia na Afrika ni katika maendeleo na matumizi endelevu ya nishati safi. Akizungumza katika mkutano wa tano wa wakuu wa nchi za Kiarabu na Afrika mjini Riyadh, Saudi Arabia, Rais ameweka wazi kuwa Afrika ina nia ya kuanzisha ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji na mataifa ya Kiarabu ili kukuza na hata kuimarisha utulivu wa kikanda na kimataifa. Rais Ruto aidha ametoa wito kwa mataifa ya Kiarabu kuangazia na kuchunguza nafasi za uwekezaji katika makubaliano ya eneo la biashara huria la bara la Afrika. Mtazamaji, ni taarifa utakayokuwa unaipata kwa kina mwendo wa saa 3, ila sasa hivi tuangazie taarifa nyingine kuwa serikali imewahakikishia Wakenya kuwa inafanya kila juhudi kukabiliana na makali ya mvua ya El Nino ambayo imeendelea kusababisha maafa na uharibifu wa mali katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kulingana naye naibu wa Rais Rigathi Gachagua, kamati ya kitaifa ya kukabiliana na masuala ya dharura inatekeleza hatua mbalimbali za kukabiliana na hali hii, ikiwa ni pamoja na usambazaji wa bidhaa muhimu kwa familia zilizoathiriwa, kuhakikisha ufanisi pamoja na kushughulikia mahitaji yao ya maji, usafi wa mazingira. Grace Ahati na maelezo zaidi.
Huku mvua ya El Nino ikiendelea kusababisha maafa na uharibifu wa mali katika maeneo mbalimbali humu nchini, serikali imewahakikishia Wakenya kuwa inafanya kila juhudi kuwasaidia waathiriwa na vilevile kukabiliana na athari ya mvua hiyo.
Why?
Akihutubia wanahabari jijini Nairobi, Naibu Rais Rigathi Gachagua amedokeza kuwa zaidi ya kaunti 19 katika maeneo kame nchini zimeathiriwa pakubwa, huku akibainisha kuwa juhudi zinaendelea za kusajili watu waliopotea pamoja na mifugo na mazao ambayo imeharibiwa. Haya yakijiri, wananchi wameshauriwa kuwa waangalifu hata wakati huu ambapo serikali inaendelea kushirikiana na washikadau mbalimbali ili kupunguza athari za mvua hiyo.
More than 19 counties in ASAL and non-ASAL areas have been adversely affected by the continuing heavy rains. Two sections of roads have been cut off in counties such as Wajir, Isiolo, Mandera, Marsabit, Tana River, Garissa, among others. This has reduced access via land. Three, families have been displaced, especially in northern Kenya and downstream in areas like the county of Tana River.
Gachagua wakati huo huo amekariri kuwa wizara mbalimbali za serikali zinafanya kazi usiku na mchana ili kuepusha wananchi na athari za El Nino pamoja na kuzuia kuzuka kwa magonjwa ya kuambukizana.
The Ministries of Health and Agriculture are also on the ground monitoring the situation to prevent possible outbreak of diseases, including animal diseases. Mobile health facilities are being put in place in areas where infrastructure has been destroyed or marooned. The Kenya Defence Forces is running an operation center at the Kenya Defence Forces headquarters. The Ministry of Interior and National Administration is providing security response round the clock and assisting in monitoring the situation and updating all the other agencies in real time.
Ili kuwafikia malengo yake, serikali sasa imetoa wito wa msaada kutoka kwa washirika wa maendeleo pamoja na sekta binafsi ili kukabiliana na hali hii ya dharura.
We appeal to our development partners for enhanced financial and logistical support. We also appeal to the private sector to complement the government's interventions by setting aside and dedicating more resources. On the other hand, we take this opportunity to request the county governments to reallocate resources to mitigate this emergency.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.